Yes, karibu sana kwenye mtanange huu hii leo ni Azam Football Club dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kutoka kikosi ambacho kitakachoenda kuwavaa wana lambalamba katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka kikosi ambacho hakina utofauti na kile kikosi kilichocheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Golini ni Musa Kamara Pimpin Spiderman, ameendelea kuwekwa kwenye kikosi hiko cha kwanza, kikosi cha hii leo, kikosi kitakachoenda kumvaa Azam wana lambalamba tangu pale kocha Fadlu Davids alipoweza kumwamini Musa Kamara, basi mpaka hii leo bado anaendelea kwenda kusimama katika milingoti mitatu ya mchezo wa hii leo. Nambari 2 na nambari 3 ni Shomari Kapombe Baba Esther na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior Zimbwe JR bado anaendelea kuwepo kwenye kikosi hiko cha kwanza. Mchezo wa dhidi ya Tripoli, wote hawa nilio wataja hapa walikuwepo kwenye mchezo huo, lakini 4 na 5 kuna utofauti. Mchezo uliopita dhidi ya Tripoli tulimuona Abdurazak Hamza, lakini hii leo ameanza Karaboue Chamou na 5 amesimama Che Malone Fondoh. Mabadiliko ya mchezaji mmoja tu ndiye ambaye ameweza kuwepo kwenye mchezo wa hii leo, tofauti na mchezo ule ulioweza kupita. 6 ni Yusuf Ali Kagoma, bado anaendelea kuimarika katika eneo la katikati. Kagoma amekuwa na kiwango bora kweli kweli katika mchezo uliopita dhidi ya Tripoli. Ameonekana kuhimili pressure katika eneo la katikati. Imeonekana kwa hivi sasa Muzamiru Yasin kuto kuweza kupata nafasi katika michezo hiyo, lakini kutokana na ubora ambao Kagoma ameuonesha katika michezo ambayo amepewa nafasi dhidi ya kocha Fadlu Davids, basi kocha anaona bora aendelee kwenda kumwamini Yusuf Kagoma katika mchezo huu wa hii leo. Ipi tusubiri na tungoje kuona Kagoma ataendelea kuwa imara zaidi tofauti na mchezo uliopita. Lakini 7 na 11 wingback yupo Kibu Dennis Prosper pamoja na Joshua Mutale. Kuna mchezo uliopita dhidi ya Tripoli, wote hawa wawili walianza katika mchezo huo, na hii leo kocha ameona aingie na kikosi kile kile ambacho kilichoweza kumpelekea pumzi ya moto Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo 7 ameenda kusimama Joshua Mutale na 11 ameenda kusimama Kibu Dennis Prosper. Hawa ni moja kati ya wachezaji bora kweli kweli ambao wataenda kubadilishana katika zile nafasi za ushambuliaji. Kibu na Joshua Mutale wote wana uwezo wa kukimbia, lakini pia wana uwezo wa kufanya movement kutoka eneo lingine na kwenda eneo lingine. Lakini ukianza kwa Joshua Mutale, anakuofa vitu vitatu. Kwanza, ana uwezo wa kufanya dribbling, kukokota mpira kutoka eneo la kwao na kwenda katika eneo la mpinzani. Tofauti na kufanya dribble, ana uwezo wa kufanya mikimbio kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine, lakini pia ana uwezo wa kufanya tackling, ana uwezo wa kufanya penetration zile pasi pia kadhalika. Kwa Joshua Mutale kwake hilo sio tatizo. Lakini ukienda kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, naye pia hivyo hivyo ana uwezo wa kufanya mikimbio, ana uwezo wa kufanya spring ambayo katika mchezo uliopita dhidi ya Tripoli tumeona spring ambazo alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo katika mchezo huu wa leo Nemani wataenda kusaidia kutokana na opponent wao vile ambavyo walivyokuwa bora katika eneo la katikati. Kitu pekee ambacho kocha Fadlu ambacho amekitazama, kwanza ameenda kumtazama opponent wake, ubora wake upo eneo gani. Azam wana ubora katika eneo la katikati, na ukizungumzia eneo la katikati yupo James Kotei pamoja na Kangwa na huyu mchezaji mmoja wa Azam, jina kidogo limenitoka.
Katika eneo la katikati pale. Kwa hiyo moja kati ya viungo bora kweli kweli ambao Mtasigwa yuko pale katika eneo la chini na James Kotei yupo katika eneo la juu. Kwa hiyo Mtasigwa moja kati ya build up, moja kati ya viungo bora katika kikosi cha Azam. Kwa hiyo Fadlu ameona bora aanze na wachezaji wenye kasi zaidi na wenye mbio zaidi, wenye kufanya maamuzi ya haraka kwenye mchezo huu wa leo. Ukisogea juu yuko James Kotei. James Kotei, James nini Akaminko, moja kati ya viungo bora kweli kweli, na huyu moja kati ya watu makini kweli kweli. Kwa hiyo kocha Fadlu baada ya kukitazama kikosi cha Azam ameona bora aanze na wachezaji wa aina hiyo. Lakini ukienda kwenye kikosi cha Simba, namba 8 yupo Deborah Fernandez, kwa maana kwamba Deborah ana uwezo wa kuofa si chini ya vitu vinne katika eneo la uwanja ule wenye mita 100 na kadhalika. Lakini ukimtazama Deborah Fernandez, kwanza ana uwezo wa kushuka chini kufanya block, kwa maana kwamba kwenda kusaidiana na Yusuf Kagoma. Lakini si tu Deborah kushuka chini kwenda kusaidiana na Yusuf Kagoma, lakini pia Deborah Fernandez ana uwezo wa kusogea juu, ana uwezo wa kutokea pembeni kuwa kama wingback ambayo inayotokea upande wa kulia na upande wa kushoto. Lakini Deborah ana uwezo wa kusogea juu kucheza kama 10 ambaye ni behind striker, kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza kama namba 10 endapo kukiwa na nafasi ya kufanya zile movement kwa kuwa zile nafasi ambazo zinazoweza kumpatia magoli, na pia ana uwezo wa kufanya finishing. Moja kati ya silaha ambazo zipo kwa Deborah Fernandez, finishing. Finishing ana nzuri sana, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka zaidi, ana uwezo wa kupiga nje ya 18, nje ya 6, lakini pia ana uwezo wa kufanya penetration pass. Moja kati ya vitu ambavyo Deborah Fernandez ambavyo alikuwa anavitumia huko ambapo alipokuwa ametoka ni pasi za penetration. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu bora kuendelea kuimarika katika eneo la katikati kwa Deborah Fernandez. Lakini pia ukienda kwa namba 10, namba 9, 11 yuko Charles Ahoua Chale, kwa maana kwamba moja kati ya viungo bora, moja kati ya namba 10 bora. Mchezo uliopita dhidi ya Tripoli ameonyesha kiwango bora kweli kweli. Kwa hiyo na hii leo ameona bora kocha Fadlu aendelee kuwaamini ama aendelee kuwaamini wale ambao waliokuwa wameanza kwenye kikosi kile ambacho dhidi ya Tripoli. Lakini 11 nilikwambia ameenda kusimama Joshua Mutale, kwa maana kwamba Kibu Dennis atakuwa upande wa kulia na Mutale atakuwa upande wa kushoto. 9 pale yupo Christian Leonel Ateba, moja kati ya washambuliaji bora ambao kwa hivi sasa anaendelea kuimarika tofauti na michezo ambayo amekuwa ameanza. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan ameonekana kuwa moja kati ya mwiba mkali kweli kweli. Ameweza kupata goli moja dhidi ya Al Hilal, lakini pia kocha akaendelea kumwamini katika michezo mingine. Mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa indoor, na pia alikuwa moja ya mwiba ambao ameenda kuonyesha katika mchezo huo. Lakini moja kati ya mechi bora ambazo ameonyesha kiwango chake ni mchezo wa Tripoli. Kwa hiyo ukijaribu kukitazama ubora kiwango ambacho amekionyesha Ateba katika michezo ambayo ameanzishwa, no doubt unaweza kusema kwamba bora aendelee kuaminiwa kwa Ateba. Kwanza ana uwezo wa kufanya kushuka chini, kwa maana kwamba atasogea mpaka eneo la central midfielder na kuanzisha mashambulizi. Ana uwezo pia wa kuspring mpira, ana uwezo wa kuruka juu, kwa maana kwamba ile mipira ya kugombania kati ya center half pamoja na yeye. Mchezo uliopita dhidi ya Tripoli alikuwa ana uwezo wa kuruka juu kati ya mipira 12 ambayo ilikuwa ni mipira ya juu, yeye aliweza kufanikiwa mipira 6. Kwa hiyo ukijaribu kutazama mipira 12 yeye amefanikiwa kuiokoa mipira 6, kwa maana kwamba ile mipira ya juu ambayo kapasiwa pasi ya juu na yeye kuruka juu kwenda kuwin ule mpira. Kwa hiyo mipira 12 yeye amewini mara 6. Kwa hiyo ni jinsi gani ni mchezaji ambaye ana uwezo, kwanza ana nguvu. Moja kati ya vitu ambavyo anavyo Ateba ni nguvu. Kwa hiyo moja kati ya vitu silaha ambavyo yeye anavitegemea, na kocha Fadlu ameona bora aende kumwamini kwa Ateba kutokana na nguvu yake, kutokana na mikimbio yake. Lakini kadhalika benchi huku yupo Steven Mukwala, Ali Salim golikipa, Hussein Abel, lakini pia yupo Awesu Ali Awesu, Chasambi naye pia yupo, Valentino Noma, Valentino Mashaka, Fabrice Luamba Ngoma, wote hao wako benchi. Edwin Balua mchezo uliopita dhidi ya Tripoli alitokea bench, na hii leo kocha Fadlu ameona bora aanze bench kwa sababu autazame kwanza mchezo na maelekezo ya mwalimu pale ambapo atakapoamua kwenda kumuingiza katika kipindi cha pili ama kipindi cha kwanza, ajue kabisa nini ambacho anachotakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo moja kati ya vikosi ambavyo vimefanya vizuri katika mchezo uliopita ni kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiwatazama Azam wana lambalamba, sio timu ya kubeza, sio timu ya kusema labda ni timu ya mchekea mchekea, hapana. Moja kati ya eneo ambalo wako bora zaidi ni eneo la katikati. Yuko Akaminko, yuko Mtasingwa pale, yuko na Faisal Salum Toto, kwa maana kwamba anacheza behind the striker, yupo Saadani, yuko Lusajo Mwaikenda ambaye huyu anatokea pembeni beki nambari 2. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao waliokuwa nao Azam, naweza nikasema kwamba ni mechi itakuwa ni mzuri zaidi. Lakini kitu pekee ambacho kitakachoenda kutoa mrejesho katika mchezo huu wa leo ni eneo la katikati. Yule ambaye atakayeweza kupata ushindi na yule ambaye atakayeenda kuwin katika eneo la katikati ndiye ambaye atakaye kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Kwa nini? Kwa sababu mchezo huu wa leo wamejaa mafundi katika eneo la katikati. Kwa hiyo endapo timu yoyote itawin kuutawala mpira katika eneo la katikati, basi huyo ataibuka kuwa mshindi, kwa sababu silaha ya Simba ipo eneo la katikati. Lakini pia ukienda kwa upande wa Azam, silaha yao kubwa sana ipo eneo la katikati, ingawa wanao mafullback ambao wana uwezo wa kupanda na kushuka kina Lusajo Mwaikenda. Lakini pia ukienda kwa Msindo pia ni wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupanda na kushuka, wana uwezo wa kufanya movement. Lakini ukijaribu kuwatazama watu wawili wa Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Joshua Mutale, yupo na Kibu Dennis Prosper. Kama Msindo ataamua kupanda na kushuka, ataacha nafasi kumwachia Mutale ama kumwachia Kibu Dennis. Kwa hiyo nadhani leo Msindo na Lusajo Mwaikenda hawatakuwa na uhuru zaidi ya kwenda kupanda, kwenda kuanzisha mashambulizi kutokana na watu ambao waliokuwa nao wa timu pinzani wako bora zaidi. Kwa hiyo kama Msindo ataamua kutoka eneo lake na kusogea juu, kwa maana kwamba eneo ambalo yeye atakalotoka atakuwa ameacha nafasi. Kwa hiyo katika eneo hilo ambalo ameliacha nafasi yupo Kibu Dennis Prosper, yupo Joshua Mutale. Kwa hiyo wana uwezo wa kwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo ukijaribu kuwatazama kwa mabeki wa Azam leo hawatakuwa na kazi kubwa sana kwenda kusogea juu, hali ya kuwa eneo ambalo watakalotoka watakuwa wameacha madhara makubwa sana. Kwa hiyo ukienda kwa Lusajo Mwaikenda, yeye ataamua tu kukaa nyuma, kwa maana kwamba hawezi kumpa nafasi Joshua Mutale ama Kibu Dennis, kwa sababu akitoka yeye Joshua anaweza kapita ama Kibu Dennis anaweza kapita. Lakini kwa upande wa Msindo hivyo hivyo pia hatakuwa na uhuru wa kwenda kusogea juu, hali ya kuwa yuko mtu ambaye ni hatari katika nafasi hiyo. Lakini ukienda katika eneo la katikati, Deborah Fernandez yuko na Charles Ahoua, yuko na Yusuf Kagoma ambaye yeye Yusuf Kagoma anasimama kama kuhold, kuweka ulinzi kati ya ile center yake ama katika wale mabeki wake wawili katika eneo la katikati. Kwa hiyo nisubiri na tungoje kuona, lakini advantage kubwa sana ipo kwa upande wa Simba kwa sababu Simba moja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika eneo la katikati wana skills nzuri sana. Lakini ukienda kwa upande wa Azam, mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kuogopeka katika mchezo huu wa leo basi utamzungumzia Faisal Salum Toto, Feitoto. Lakini kama kocha wa Azam atasema kwamba mchezo huu atakuwa ataenda kufanya machaguo mengine tofauti na mchezo uliopita, kama atakuwa ameweka chaguo la kumuingiza Gibril Sillah, basi nina imani kwamba Simba pia watakuwa na mtihani mgumu kwenda kumzuia Gibril Sillah, kwa sababu Sillah moja kati ya washambuliaji wanaotokea pembeni ni wazuri sana. Kwa hiyo kama atakuwepo Sillah, basi Chemalon pamoja na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala watakuwa na wakati mgumu kweli kweli kwenda kumzuia Sillah. Lakini kama Watawini kumzuia Sila na kama watawini kumzuia Faisal, basi naona kabisa Simba wataenda kupata matokeo katika mchezo huu wa leo. Lakini ukijaribu kutazama kwa vikosi ambavyo vimeanza, Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Chemalon Karabu, Kagoma, Fernandez, Kibu Dennis, Butale.